Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua. Mambo vipi wadau wangu wa nguvu, marafiki zangu wa East Africa, pia Kongo, Angola, Uganda, Kigali, Kenya. Mimi ni msimulizi wako na naita Habi Mastori. Hii ni simulizi yako sehemu ya 5. Tulipoishia ni pale ambapo ndio tayari nishaletewa barua na nikaisoma. Baada ya kumaliza kuisoma ile barua, basi nikawa kama ni mtu ambaye niliochanganyikiwa kiukweli. Ndipo hapo nilipoamua kwenda kupanda ndani ya gari, lakini sikujua wapi ambapo napoelekea. Moja kwa moja nikawa sasa ninaelekea maeneo ya kuelekea Mombasa. Baada ya kufika maeneo fulani ambapo wanapaita Majumba Sita, mbele yake kidogo wanapaita Banana. Mbele ya gari yangu nikaona maandishi yamejitokeza katika kioo, yameandikwa tena ni makosa yangu. Nikajiuliza ni kwa nini ni makosa yangu, ama kitu gani ambacho kilichotokea tena paka kuwa makosa yangu. Kiukweli nilikuwa kama mtu ambaye nimechanganyikiwa. Nikaenda taratibu nikapaki gari pembeni na nikaenda katika stendi ile ya Mwamba, ya Majumba Sita ama Banana pale, nikajipumzisha. Kipindi najipumzisha pale, kiukweli upepo ulipiga sana na miungulumo ya radi vile vile, kama vile mvua inataka kunyesha. Nikaona nichukue nipande tena ndani ya gari ili nisogeze ikae vizuri, isije ikagongwa ile gari. Kipindi hicho chote nilikuwa natetemeka, ni mtu ambaye kama vile nimejawa na uoga ama wasiwasi. Ndipo nilipotoka kama vile nikawa kama chizi vile. Nikawa kama vile ni mtu ambaye niliochanganyikiwa. Nikawa napiga makelele hovyo. Kweli raia wema walikuja kunikamata na walikuja kunishika na kuniambia mwekeni chini kwanza apumzike, maana hatujui kitu gani kilichomtokea. Ndani ya moyo wangu kipindi hicho najiuliza maswali mengi, kitu gani ambacho kilichoweza kunikuta paka mimi nikawa hivyo. Wewe ambaye unanisikiliza, naomba usikutokee sana matukio kama haya. Endapo akikutokea, najua sijui kama hata utaweza kulala. Basi kipindi kile niko pale nikawa naota sasa, kipindi ambacho aliniweka pale chini wakiwa wananipepea nikawa naota. Kipindi ambacho nachoota nikawa naota niko sehemu moja makaburini, alafu damu ndio zimetapakaa, yani kama kuna mfereji hivi wa damu, ndio kuna watu wawili wanalazimisha niingie ndani ya yale maji ama niogelee ndani ya yale maji, na nikisha kuogelea basi nitakuwa mkubwa. Kwa wewe ambaye unanisikiliza, usikose tena sehemu ya 6. Hii sehemu ya 5 inaishia kama hivi. Ni mimi Abi Mastori ndio msimulizi wako, na hichi kitabu kimeandikwa na Omari Mjenga Majumba. Saluti sana kwako wewe ambaye unanisikiliza.